Unajua Hasani alifanywa nini? Hujui alichofanywa? Sasa twende ukaone alichofanywa.
Baba, baba
Wewe tulia, sitaki kelele.
Sawa.
Nakutupa huko.
Basi, nimekaa kimya.
Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo.
Shikamoo.
Wewe ni nani? Na umefuata nini humu ndani?
Alibaki mtoto bila wazazi, dunia ikamgeuka ghafla. Mjomba akasema nitakulea, lakini nyuma yake kulikuwa
Mume wangu, huyu ni dada nilokuambia anahitaji msaada wetu.
Anahitaji msaada? Kwa nani kakwambia hii nyumba ndio shirika la msaada?
Hapana mume wangu, hebu muonee huruma, anahitaji msaada wetu.
Nisikize nikwambie mke wangu. Hii tabia nimeshakukataza. Yaani wewe unajiamulia tu, unachukua watu wasiojulikana, mtu mwenyewe haeleweki huyu. Sijui msukule, sijui umemtoa wapi, mchawi si mchawi. Unataka kuniletea mizimu humu ndani au inakuwaje?
Usifikirie hivyo mume wangu, muonee huruma.
Yaani nimuonee huruma kivipi yani? Ina maana unaona unajitosheleza sana wewe. Una pesa kiasi kwamba wewe kila mmoja unaweza ukamsaidia.
Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa
Danuru. Yaani kama unijui hata salamu.
Yaani wewe acha tu, nimechanganyikiwa vibaya mno mpaka sielewi. Yaani nimevurugwa na hili jua ndo kabisa, yaani nimevurugwa vibaya mno.
Mimi nilikuwa nakuitia kuhusu kofia yako. Mama Nuru, umekutwa na kitu gani? Yaani mpaka unaangusha kofia unashindwa kujua kwamba kofia imedondoka. Mama Nuru, hebu achana na mambo ya vikoba. Mambo ya vikoba yanasababisha mpaka mtu unasahau mpaka hata unapokwenda. Ikishafika siku ya kulipa tu, lazima upagawe, uchanganyikiwe. Punguzeni mambo ya vikoba mama.
Yaani wewe hujui tu kwa jinsi nilivyovurugwa haufahamu, lakini mimi sijavurugwa kwa sababu ya vikoba, nimevurugwa kwa sababu ya maisha ya Mboni anayoishi.
Wewe mwanamke, nyumba yenyewe ndogo hii. Nyumba haitutoshi. Lakini bado unazoa watu sijui ni nani au ni ndugu yako umeenda kumzoa kijijini umemleta huko. Sasa kitu gani hiki unaniletea? Mtu mwenyewe amekaa minywele ovyo, masofa yangu anachafua. Unajua nimenunua bei gani haya? Wewe si unakalia tu humu ndani. Sasa sikia nikwambie, sitaki kuongea sana. Naingia ndani. Nikitoka nisione huu uchafu. Sijui umenielewa? Naomba nipishe hapo. Shuba miti.
Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya
Usijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nitaongea naye ataelewa.
Lakini dada, mi naomba tu ungeniacha niondoke, nisije nikakutafutia matatizo dadangu.
Hapana mdogo wangu, yule ni mume wangu, nitaongea naye hadi ataelewa.
Sawa dada, tashukuru.
Hilo jambo mimi nalisikiaga sana kwa watu. Hata mke wangu mwenyewe kuna kitu mimi nahisi ananificha. Mimi mwenyewe hapa unaponiona mpaka hata mzaha wangu nimeupunguza pasipo kujua hicho kitu kimeendaje. Sasa naomba uniambie Mboni inapitia shida gani? Kwa sababu mimi yule ni jirani yangu pale Na uwaga mambo mengi yote nayaona, mtoto anaishi kwa amani kabisa. Sioni shida yote anayopata yule mtoto.
Halafu nilikuwa najua wewe ndio mtu wake wa karibu sana pale, utaniambia kitu chochote kile. Nashangaa unavyoniambia naishi maisha mazuri. Nashindwa kukuelewa.
Naomba kwa leo niache nikalichunguze vizuri. Nitakuja kukupa majibu kamili. Mimi yule si jirani yangu. Majibu utakuja kuyapata.
Basi sawa, naomba ulifuatilie kwa umakini zaidi na nategemea kupata kweli kupitia wewe.
Usijali mamangu.
Sawa.
Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo. Alibaki mtoto bila wazazi, dunia ikamgeuka ghafla.
Niambie.
Mjomba akasema nitakulea.
Tatizo lako wewe nikikuitaga yani unakuwa na mambo mengi unajivuta. Nini mtoto wewe?
Sio kama nalinga. Wewe ukiniitaga uniambia hata jambo la maana. Leo nimekuja kusikiliza. Kuna jambo gani?
Leo bwana nakuitia hapa. Nimekuja kukupa tu angalizo. Hilo angalizo ni kuhusu swala la mke wa Gaza. Kuwa naye makini yule mwanamke.
Mbona unaonekana asili hivi? Kuna kitu gani kinakusibu?
Ukiachana na hicho, Dodo yule ambaye ni mwanamke wa Gaza sio mtu mzuri. Kuwa naye makini kwa sababu yule mwanamke anaonekana tu kwa jinsi ninavyomuona ni mshirikina shirikina sana. Kwa sababu pale ndani kwake kuna siku nililala nikajikuta nipo makaburini. Walinitafuta narudi pale kanajichekesha chekesha. Mimi nikamwangalia nikaona pale Gaza atakuwa anachoka akili.
Sauti ya ukimya inanipa maumivu, nalia bila sauti, moyoni nina jeraha kuu.
Wewe kijana, mbona inaonekana sura yako ina mawazo makubwa sana kuliko hata huo umri wako? Nini tatizo?
Kuna vitu ukiviona nyumbani inakufanya uache utoto haraka.
Ina maana unataka kuniambia kwamba ushaanza falsafa mapema hivi?
Ni kweli unachokisema, lakini hiyo falsafa unayosema maisha ambayo anaishi dada yangu sasa hivi. Maisha yanavumilia. Naumia sana. Nashindwa hata jinsi ya kumsaidia.
Kwa nini Gaza anamuogopa mke wake?
Kama unataka kuendelea na Gaza, ni bora ujue jinsi gani ya kujilinda kuepukana na yule mwanamke ambaye ni Dodo. Mwanamke mshirikina mbaya, tena yule hafai. Pale kitaani kote wanamuelewa, si majirani, si mjumbe, si polisi. Alipiga mtu pale akaitiwa polisi. Polisi wenyewe walifurahi kudadadeki. Sasa ni bora unipende mimi kwa sababu mimi ni handsome boy au sina mambo mengi kuliko kumpenda Gaza, mwanamke wake ni mchawi atakuja kukuua. Nipende mimi handsome boy.
Hivi we Bonge, kitu gani kilichokufanya ukaniita huko? We ukaja hapa ukaniambia kani kwambie si umbea gani umbea gani umbea gani huo, kumbe umekuja ili unitongoze. Sikia sasa nikwambie, sio sikia nikwambie, hapa umebugi. Muone kwanza. Kwa kinywaji chako hapa siwezi kunywa tena hicho kinywaji.
So,
Sasa umefanya mpaka mzaa wangu wote umeondoka.
Kweli ukikaribia hata vicheko huogopa.
Ilikuwa kivuli cha sumu, mpenzi wa kaka msaliti akaacha moyo kwenye damu. Ahadi zikayeyuka kama barafu juani, maneno matamu yakageuka sumu moyoni. Amina akabaki na maswali yasiyo na majibu. Kwa nini dunia inampa mateso bila sababu?
Kwani kuna tatizo ni nini?
Makito, maneno aliongea kijana yameugusa moyo wangu, lakini hamna shida.
Wa zamani, majeraha yamekuwa silaha mkononi.
Mimi sitakuja kukutana siku nyingine. Tuondoke.
Unaona sasa kila ninapoongea hunielewi. Sasa nikuonyeshe. Ah, wewe binti simama.
Mume wangu mwache basi.
Nakwambia simama. Stand up and get out. Na wewe nimeshakwambia kaa kimya.
Mume wangu.
Toka. Wewe. Toka na wewe. Toka ndani. Toka toka.
Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo. Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo. Alibaki mtoto bila wazazi, dunia ikamgeuka ghafla. Mjomba akasema nitakulea, lakini nyuma yake kulikuwa na giza. Kila siku ni vilio na mateso, mapigo, matusi na manyanyaso. Mboni akaficha machozi yake, akiogopa kusema ukweli wake. Mama Kito anaona yote, lakini moyo wake umefungwa. Anaogopa kuvunja familia, anaogopa hasira za mwanaume wake. Kila usiku sauti za kilio zina moyoni, Mboni analia, hakuna wa kumwona. Maisha yake yamejaa majeraha, lakini dunia imekaa kimya. Sauti ya ukimya, machozi ya siri, Mama Kito anaumia ndani kwa ndani. Dodo anapigana kuokoa maisha, lakini giza linamvuta taratibu.
Mboni, usiku wa jana umevunja utaratibu. Na unajua nyumbani kwangu hakuna chochote kinachofanyika bila ruhusa yangu. Umeanza kusahau ulipo eh?
Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikampa nafasi ndani ya maisha yangu, lakini nyuma tabasamu lake kulikuwa na siri za kuniumiza. Usiku nilikesha nikimwombea, yeye alikuwa ananisaliti kimya kimya. Nikajikuta napigana na machozi kwa mapenzi yaliyonigeuka majeraha. Mapenzi gani haya yanaumiza, kila nikiamini moyo wangu naumia. Usaliti wake umeacha makovu na mikasa imenifuata kila kona.
Toka.
Wewe. Toka na wewe. Toka ndani. Toka.
Marafiki waliniona nikiteseka, lakini sikutaka kusikiliza. Niliona yeye ni dunia yangu, kumbe alikuwa mwanzo wa machozi yangu. Ajali za maisha zilinifuata, matatizo yakawa sehemu ya pumzi yangu. Kila nikijaribu kusimama, kuna kitu kilinirudisha chini tena. Nauliza moyo wangu kimya, kwa nini upendo umejaa mateso? Kwa nini walio wa kweli humia kuliko wasaliti? Mapenzi gani haya yanaumiza hivi yamegeuka?
Mjomba, kuna wakati mwili ubaki, lakini roho hukimbia mahali salama, hata kama hakuna njia inayotoka.
Na kuona ukianza kujipa nguvu usiostahili.
Nguvu haiji kwa kuomba, huja pale mtu anapochoka kuogopa.
Unaanza kujisahau. Na kuuliza, unaanza kujisahau. Kumbuka kila pumzi yako iko chini ya paa langu.
Pumzi haiwezi kufungwa milele, hata kama ikiwa ndani ya hofu.
Usiku wa giza, machozi kimya, Mboni analia ndani ya nyumba, hakuna wa kusikia maumivu yake, sauti imefungwa ndani ya moyo. Alibaki mtoto.